Pata kufika katika ngazi yenu, na hili ndio nimwombe mkurugenzi.
Ndugu Musa amesema mpango wa serikali kupitia wizara hiyo ni kukuza sekta ya uvuvi ambayo ni sekta muhimu nchini.
Mpango na mwelekeo wa serikali sasa hivi kutumia huu uvuvi wa aina ya pili ambao masafa marefu au uvuvi wa kati tunaita. Ni kwenda na chombo ambacho kina barafu, kina sehemu za kuhifadhia samaki. Unapiga kazi baharini wiki 2, wiki 3, wiki 4, unaweza ukapiga hata mwezi, lakini ukirudi sasa umerudi wewe umesheheni.
Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Mifugo, Maliasili na Uvuvi, Ndugu Juma Ali amesema kamati za uvuvi bila kuwa na mashirikiano na serikali hakutakuwa na maendeleo kwao na kwa taifa kwa jumla.
Kupata rasilimali hizi zitunufaishe sisi na wanakuja mbele, ziwe endelevu, tuzihifadhi, tuzitumie kwa uzuri ili zitusaidie.
Wenyeviti wa kamati ya uvuvi wa mkoa wa Kaskazini wameipongeza serikali kwa kuwaunga mkono wavuvi katika masuala mbalimbali, hasa kuwashirikisha katika bajeti itakayotumika katika kipindi cha mwaka 2017.
Haiwezekani kwamba sote 30% tufike, hicho kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu katika vijiji 31 kwamba kila mtu apate na kwa si rahisi. Kwa hivyo tunaweka kikao, tunakubaliana nani asaidiwe kwa ule mwenye tatizo kubwa zaidi.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.